Tumepokea maombi na tumeridhia kuyaingiza katika mpango. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tumekubali kupokea mpango wa uendelezaji wa eneo ambalo mmeliomba kutokana na vigezo ambavyo Ofisi ya Rais TAMISEMI itawapatia.
Ndio mwanamichezo mwenzetu Falia tafadhali mashkula ni popote pale ulipo, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Sisco utakuwa umefanya vizuri kweli kweli. Karibu kuna anga la michezo na burudani. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana ni kicheko tu kinachoendelea kuonekana kwenye nyuso za wananchi, nyuso za mashabiki wa klabu ya Yanga. Lakini kubwa zaidi bwana, tutakwenda kukupitisha kwenye kile ambacho amezungumza waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa juu ya klabu ya Yanga kupewa ruksa ya kujenga uwanja wao watakaotumia kwenye shughuli mbalimbali ikiwemo mazoezi pamoja na mechi ambazo watazitumia kwenye uwanja wao. Na sasa eneo la Kaunda ni rasmi kwa wanayanga kuendeleza shughuli za ujenzi wa uwanja. Lakini sanjari na hiyo pia utakwenda kusikia namna ambavyo uwanja huo utaambatana na mradi wa kujengea mto Msimbazi. Lengo ni nini? Ni kuitengeneza eneo hilo liwe zuri kweli kweli la kitalii na liwe eneo la kuvutia mno. Karibu tuwe sote sako kwa bako, endelee pia kuselelea matangazo yetu jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Mimi pamoja naye ndugu yangu hapa mwamba kweli kweli huyu Yusuf Katalambula, utapata kusikia mambo mengi, lakini bila kusahau bwana, wanaotupa nguvu kubwa ya kuzungumza na nyakati hizi ni kampuni bora kweli kweli ya mabati. Hapa nazungumza na Bati Quality. Hawa ni mabingwa ambao wanatengeneza na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo mipana, migongo midogo, lakini bila kusahau mfano wa kigae zinapatikana kwa rangi zote na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati kwetu utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Lakini kama itoshi sasa, waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Usipitwe pia na ofa msimu huu wa mwezi wa 6 bwana, punguzo la 30% ya bei yetu ya kawaida. Kama bati ni shilingi 1000 utapata kwa shilingi 700 tu ya Kitanzania. Unaanzaje kupitwa na ofa kabambe kweli kweli kutoka kwetu Bati Quality? Mambo vipi Yusuf Katalambula?
Fresh.
Uko vyema?
Namshukuru Mungu nipo vizuri kabisa.
Uko vizuri eh? Bana, wananchi sasa wanaendeleza kufurahia baada ya furaha kuongezwa zaidi. Bana, kila timu inatamani kumiliki uwanja wao ili waendelee pia kujitengenezea mapato yao vizuri kweli kweli.
Sahihi.
Miongoni mwa maeneo ambayo wanakusanya mapato ni uwanja. Unaelewa vizuri eh? Sasa jana kwenye mkutano wao mkuu tumepata kumsikia bwana waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, dokta huyo amezungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi ni kuambia wanayanga taarifa bora ambayo walikuwa wanataka kuisikia ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye awamu hii ya 6 ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa ruksa kwa wananchi kuendeleza shughuli zao za ujenzi wa uwanja.
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Maeneo ya Jangwani pale mambo yalikuwa mengi pale, haiwezekani, haiwezekani, lakini kupitia serikali hii mambo yamewezekana.
Yeah.
Tuanzie hapo. Hii inaleta picha gani na nini hasa ambacho unaona kitakwenda kuongezeka kwenye klabu ya Young Africans kama zoezi hili litafanikiwa? Maana tutakwenda kuzungumza hapa, wamepewa eneo lakini pia kwa masharti.
Ni swali ambalo lilikuwa likihitaji jibu kwa muda mrefu sana, kwa sababu ukikutana na watu wa zamani wa miaka ya 60, 70, watu wa kale watakwambia kwamba eneo lile almaarufu Kaunda, watu walikuwa wanakipiga pale, mpira ulikuwa unachezwa vizuri tu.
Ndio. Watu wa kale hao, very sure. Ndio. Okay.
Lakini haikuwa level ya kwa maana ni uwanja kwamba majukwaa nini, uwanja tu wa kawaida mchangani, watu walikuwa wakicheza pale.
Yes.
Lakini kutokana na miundombinu na masuala mazima ya kijiografia, mambo huwa yanabadilika, na baadaye ikawa ni eneo ambalo huwa maji yanatuama, kwa maana imekuwa ni eneo mto Msimbazi huko unamwaga maji yake, baadaye pale ikawa sehemu ambayo ukiangalia kwa macho unaona kabisa kwamba hapa uwanja haiwezekani kutengenezeka.
Ndio. Yeah. Ndio mu.
Lakini kuna mainjinia ambao watu wanajenga hadi nyumba ndani ya bahari, wanajenga daraja kubwa.
Okay.
Kwa hiyo kwa injinia yeye kitu kushindikana kwake inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiangalia wamepima, wameangalia hapa uwezekano wa kujenga uwanja upo.
Yes.
Baada ya wao Young Africans kujiridhisha, nini ambacho kinafuata ni idhini ama ridhaa kutoka kwa wenye mamlaka waweze kuruhusu ile eneo hili sehemu pale uwanja ujengwe.
Yeah. Okay.
Mwaka jana baada ya klabu ya Young Africans kucheza fainali ya CAF Confederation Cup, walipata mwaliko kwenda Ikulu kukutana na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na baadhi ya watu ambao walikuwa wamealikwa ndani ya siku ile.
Okay.
Yalizungumzwa mengi, lakini rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said alipata nafasi ya kuongea, na baadhi ya yale ambayo aliongea ni kuomba eneo lile ili waweze kujenga uwanja.
Uwanja. Okay.
Mheshimiwa Rais alijibu kwa kusema kwamba analifanyia kazi na watapewa majibu kama je wataruhusiwa wao kujenga ama je bado serikali ile eneo wana matumizi yao mengine.
Ndio. Utalitumia kwenye matumizi mengine. Ndio Katala.
Yes. Imepita miezi kadhaa. Jana katika mkutano mkuu wa klabu ya Young Africans, Mheshimiwa Waziri wa Rais ya TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alizungumza na kusema kwamba rasmi sasa serikali imewapa ridhaa hiyo, wanaruhusiwa wao kuweza kujenga uwanja.
Yes. Wa rais ni TAMISEMI.
Kwa hiyo kilichobaki ni kwa Young Africans, yaani kama ile umegonga afu umerudishiwa, alafu wewe na kipa huyo hapa uko sehemu tu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni wao tu, kila kitu kipo clear.
Shughuli iwe kwako.
Wao mfuko wao umekaaje, wanataka kujenga uwanja wa aina gani na plani zao zimekaa vipi, ipo katika mahakama ya kwa wao wenyewe Young Africans.
Ndio. Sawa, ni ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia waziri wake Bwana Mohamed Mchengerwa ndiyo ambaye aliwapa kicheko wananchi na kuambia kwamba ruksa sasa kwenye ule mambo yasiyokuwa na majibu nyakati nyingi kweli kweli, wakapata majibu kwamba rasmi sasa mnaweza kwenda kuweka uwanja pale Kaunda na kikapigwa maeneo ya pale. Lakini unaweza kusema kama kuna mtego hivi ndani yake baada ya waziri huyo kuzungumza ya kwamba watapewa muda maalum wa wao kumaliza ama kutekeleza mradi wao, kwa maana mradi huo pia utaendana sambamba kabisa na mradi wa mto Msimbazi, maana vyote hivi vinatakiwa vikamilike kulingana na mipango miji ili mambo yawe sawa sawia, na wakishindwa kutekeleza ndani ya muda ambao serikali itawapa, basi itakuwa wao wamevunja huo mkataba na serikali pia sasa watawapokonya na watafanyia shughuli zao nyingine. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza Bwana Daktari kutoka kwenye ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wa maana kabisa huyu Mohamed Mchengerwa. Yusuf Katalambula, unadhani Yanga watakuwa na kigugumizi kwa sababu muda utapewa, huo muda wakishindwa shughuli itakuwa nzito kwao?
Yes.
Bwana Katalambula, unadhani sasa hapa ni jukumu la wananchi kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba muda ambao watapewa na serikali watautumia vizuri kuhakikisha shughuli yao inakwenda vizuri na mwisho wa siku wananchi wanafurahia na wao kumiliki stadium yao ya maana kweli kweli?
Yes, kuna vitu pia vya kujifunza na si dhambi.
Okay.
Angalia wakati klabu ya Simba Sports Club wanaisimamisha Bunju Arena, kuna watu walienda na mapanga, mafyekeo, wakafyeka pale mpaka akasimama, tumeona wamepata uwanja mazoezi.
Ndio. Okay.
Lengo la kutoa mfano huu ni kwamba Young Africans wanahitaji pia kushikamana.
Ndio Katala.
Ili alipo tu kwa Engineer Hersi ama kwa mdhamini GSM, bali ni kwa Yanga nzima.
Yeah. Ndio.
Pale ambapo mwanachama utahitajika kulipa ada yako ya mwezi, unahitajika ulipe. Kama pale mwanachama utahitajika uongeze tofali, basi utalazimika ufanye hivyo. Pia kama mwanachama ama mtu yeyote wa klabu ya Young Africans utahitajika kwa uwezo wako, uelewa wako ujumuike katika hilo, basi huwe tayari kufanya hivyo, kwa sababu wamepewa muda maalum wao waweze kufanya hilo jambo.
Ndio. Yes.
Wakishindwa, basi mali inarudi kwa serikali. Kwa hiyo lazima umoja, ushirikiano kwa pamoja, wakae chini wa plani jambo liweze kukamilika. Kwa hiyo ni wito kwa wanachama na wapenzi mashabiki wa klabu ya Young Africans kuweza kuhudhuria vikao, kuweza kulipia pesa ambazo wanahitajika kulipa kama kadi ya wanachama na masuala mengine, jezi zikija kununua jezi ili kuongeza mapato, kutanua mfuko, kwa sababu haya yote yanazungumzwa, lakini kikubwa ni pesa.
Yeah.
Pasipo pesa basi haya yote hayawezi kukamilika. Kwa hiyo Young Africans lazima na wao kila mtu achangie kile ambacho yeye anaweza kukichangia, iwe mawazo, iwe pesa, iwe nguvu, imradi jambo hili liweze kukamilika.
Okay.
Kwa hiyo haya yote bado yanarudi kwenye mahakama yao wenyewe Young Africans, mashabiki, wanachama na wote ambao wanahusika na Young Africans.
Jambo hili linataka pesa kubwa kweli kweli, Bwana Yusuf Katalambula, kama walivyozungumza, maana mradi huu ni mradi mkubwa.
Yes.
Naamini pia makampuni hapa yatakwenda kuchukua tenda kadha wa kadha kuhakikisha mambo haya yanakwenda.
Yeah.
Hii morali ambayo Yanga wanayo kwenye miaka ya hivi karibuni, hasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na kwenye mashindano kadha wa kadha ya kimataifa, inaweza Ikawa chagizo la makampuni mengi kuvutika kufanya na wao kazi, lakini pia hata kwa wanachama kupata hamasa ya kuona huu sasa ndio muda sahihi wa kutumia kukamilisha kwa wakati sahihi mradi wetu, na sisi tuendelee kuenjoy na kutamba zaidi, maana muda mrefu kelele zinapigwa kwa hizi timu za Kariakoo.
Ya Engineer Hersi tayari ameshachora ramani.
Yes.
Tayari ameibrand klabu ya Young Africans. Ukiangalia msimu uliopita wa Young Africans kwenye CAF Confederation Cup unaona mdhamini alikuwa nani.
Ndio.
Msimu huu ambao umemalizika pia umeona kabadilika, kaja mdhamini nani. Ukishaona watu wanabadilika ujue pesa inaingia, kwa maana tayari nembo ya Young Africans inauzika, inashawishika, anaweza akachukua akasema bidhaa yangu hii hapa, makampuni akajitokeza yakaweka hela, mambo yakafanyika.
Yes.
Kwa hiyo kuhusiana na hilo naamini na nategemea makampuni hapo mengi ambayo yatahitaji kuwekeza hela kwa ajili ya mradi huo, lakini bado pia naendelea kurudi pale pale, pesa nyingi ambayo inahitajika imaanishi kwamba kampuni inaweza ikaja ikatoa pesa zote hizo, bado wanachama inabidi wawe open pale ambapo itahitajika, basi wafike kwa haraka na jambo liweze kukamilika.
Ndio.
Lakini kuhusiana na makampuni, naamini makampuni mengi yatajitokeza kutokana na ukubwa wa Young Africans kwa hivi sasa, brand yao walivyoibrand kitaifa na kimataifa, naamini inavutia na wanaweza akaja dhamini.
Ndio. Okay. Ni taarifa hiyo ambayo imeongeza kicheko kikubwa kwelikweli kwa wananchi the Young Africans baada ya waziri kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kusema kwamba ni ruksa sasa maeneo ya Kaunda pale kuwekwa uwanja mzuri kwelikweli kwa wananchi ili kipigwe pale pale Kaunda, makao makuu ya klabu hiyo ya Yanga. Basi na sisi hapa tukaona tukupitishe kwenye kile ambacho ulikishuhudia na ulipata kukiona vizuri mno. Hakika mambo yalikuwa ni moto moto, mambo yalikuwa mazuri kwelikweli, lakini naamini uliselelea vizuri toka mwanzo mpaka sasa tunasema tumefika tamati. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Mwamba Nicholas John, lakini ukiniita Cisco ulikuwa umefanya mujarabu kweli kweli. Yusuf Katalambula yeye yule alikuwa anatupa yale maneno mazuri ya kuchagiza hiki ambacho tulikuwa nacho na tulikuwa tunakitoa kwako mwanamichezo mwenzetu. Lakini wakati sisi tunaendelea kuzungumza, tulikuwa tunavutwa mashati kweli kweli na Jaba Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo kwa maana mzigo wako utafika ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5, lakini usalama wa mzigo wako bwana unabaki kuwa mikononi mwa Jaba. Wewe shughuli yako ni moja tu, kununua mzigo wako alafu na kuambia mzigo unatakiwa ufike, basi shughuli nyingine inabaki mikononi mwao. Lakini taarifa njema ambayo huenda ningekunyima ningelaumiwa mpaka mwisho wa hiki kipindi ni kwamba Jaba bwana, gharama zao za kusafirisha mizigo ni kitonga mno. Fanya nao kazi ili uweze kujionea utofauti mkubwa. Lakini bila kusahau Jaba wanafanya kazi nyingi kwa uaminifu, na ndio maana hata mashindano haya Sama Kiba wao ndio wazalishaji na wasambazaji jezi bwana zile za Sama Kiba Foundation na mashindano haya yataanza tarehe 15 visiwani Zanzibar. Basi ule uzi ule Jaba ndo amefanya mpango mzima, ndio unajua kwamba hii kampuni bwana no bla bla. Nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, mimi naitwa Nicholas John, kwa heri.